Heshima leo bwana Baby Mary kaja na crown.
Yeah, nyi wala.
Eh, crown new model.
Yeah, new Alafu EQ.
Namba E. Ah, hongera. Eh?
Na yani mpya bado. Tunajua bado tuko kwenye namba za mwisho mwisho za E.
Oya we. Umeweza?
Nashukuru.
Hongera.
Thank you.
Maria na Rigeni. Vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Ah, niko poa, namshukuru Mungu.
Umependeza.
Nashukuru. Si unajua tena mechi ya kufungia dimba hii. Lazima uje kitofauti, hatujai kuwa wanyonge hata siku moja.
Na hujatamani kuja kinyonge.
Sijatamani kuja kinyonge leo. Yaani leo nimekuja kwanza niko bam bam. Yaani natamani nikalione lile pira lenyewe halisi, nikaenjoy burudani. Hatufuzu lakini tunaenda kuenjoy mpira, tunaenda kujipanga kwa wakati mwingine.
Kwa namna ambavyo unatazama kikosi, unaamini wakati ujao mtakuwa bora zaidi ya msimu huu?
Ya, naamini wakati ujao tutakuwa bora sana. Na kwa msimu huu tumekuja kukumbuka shuka wakati kumekucha. Tumekuja kufanya usajili dirisha dogo, usajili ambao kidogo umeleta matunda kwa timu yetu ya Simba Sports. Naamini kama tungelikuwa na mechi mbili au tatu mkononi bado kwenye hatua hii ya group stage, huenda tungefanya kitu, lakini haikuwa bahati. Tulijitahidi kupambana kadri ya uwezo wetu kutokana na madhaifu yetu wenyewe ya timu yetu yaliyotokea, wachezaji, mistake kadhaa zilizofanyika, tumeshindwa kukusanya pointi na kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali. Kwetu sisi imetuumiza kwa sababu sio kawaida yetu, ni historia mpya kwetu kwa misimu ya hapa karibuni kuishia katika hatua hii ya makundi, lakini naamini tumepata funzo na tumejifunza zaidi kuangalia msimu ujao tunaanza na mguu upi, kwa sababu haya si mazoea yetu. Maumivu tumeumia, lakini kama wanasimba tumepokea, na ndio maana hatujaiacha timu, bado tuko nayo bega kwa bega. Tunaamini huu ni mpito, hakuna sehemu yoyote kwenye taasisi au kwenye mashindano yoyote ukashindana kila siku ukawa unaweza wewe, lazima upate changamoto ili uangalie una mistake sehemu gani, na changamoto hii naamini itaenda kutujenga zaidi na kuweza kuendelea kuja kuwa bora zaidi hapo mbeleni.
Ukitazama kikosi mlicho nacho, kocha amesema kwa sababu hampo kimataifa, focus ni kwenye ligi na FA. Unaona kabisa mkienda kufanya vizuri au kucompete na timu nyingine hususan Young Africans?
Yeah, naona kabisa kwa nilipotizama mechi ya juzi dhidi ya KMC kuna kitu fulani kimeongezeka katika timu yetu. Kwanza timu imekuwa na morali, lakini pia inacheza kwa kupambana. Tumeona wachezaji wanajitoa. Nafikiri hata wao mioyo yao imeumia, imekufa ganzi. Kwa hiyo wameona kwamba tushapoteza. Kwa hiyo ngoja tujipange kwenye mashindano haya yaliyobaki mbele yetu. Na mashindano haya makubwa ukiangalia ni ligi kuu NBC Tanzania Bara, lakini hata kombe la CRDB. Naamini wachezaji watafanya vizuri kwa sababu maadhimio yetu kwa kimataifa tumemaliza. Kama umemaliza nguvu kubwa lazima irudi kwenye ligi. Na unarudije? Lazima urudi na mguu wa ushindani. Na mshindani wetu mkuu hakuna asiyejua ni mtani wetu, lakini pia ukiacha mtani, vilabu navyo vimejipanga kwenye mechi kadhaa hapa tunaona mechi ni nipe nikupe. Yaani anaenda kushinda utarajia, anayekuja bora anaondoka, anayekutana na bora anakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo naamini Simba Sports timu yangu itakuwa imejipanga vizuri katika mashindano haya, walau basi wakatutoe kimasomaso. Tumeona usajili mpya, wachezaji wengi, wengine wameingia wakiwa full mkoko kama Aura, Oura I mean.
Oura.
Ameingia, tuliambiwa ni mchezaji ambaye ametoka kwenye injury, hajacheza muda mrefu, lakini kwa uchezaji ule naamini tumelivuna dodo.
Muda mrefu ya.
Ni kikubwa tu wachezaji wetu watunzwe vizuri na wenyewe wajitunze, waangalie ni namna gani na kitu gani wanafanya katika timu yetu ya Simba Sports, hasa katika mashindano haya yaliyobaki. Tusiondoke wanyonge. Tumeumia misimu mingapi? Minne, mitatu?
Minne mmekosa ligi.
Minne tumekosa ligi kuu, lakini pia ni misimu karibia mitatu minne pia tumekosa federation. Tunashiriki mashindano ya kimataifa kwa kwenda kushiriki kama mshindi wa pili. Kwa hiyo sisi kawaida yetu hatujazoea maumivu. Tulikuwa vinara, tulishinda ligi mara 4 mfululizo, wametupiga comeback. Sasa inatosha. Turudishe nguvu kazi, tupambane. Sasa hivi hatuna mashindano mengi ya kututoa kimasomaso. Shindano kubwa liloko ni NBC. Hebu wachezaji wetu pambaneni pamoja na benchi la ufundi na viongozi. Tunawaamini sana. Tunaamini NBC Tanzania Bara msimu huu pamoja na Azam CRDB Federation tukafanye vizuri, walau tufute yale machungu yote, na hatimaye dirisha kubwa huko likija, msimu unaanza, tujazie majazio madogo sana, alafu tuangalie kimataifa huko mbeleni tunaenda kufanya nini zaidi.
FA. Shukrani sana.
Thank you.
Dada mwenye crown yake anatufungia vioo Baby Mary.
Siwafungii nyinyi ndugu zangu, na baadaye nawafuata nawapeleka nyumbani.
Utatupa lift eh?
Nawapa lift, okay?
Hongera bana.